E bwana, moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na ile interview ambayo juzi Diamond Platnumz aliweza kuifanya pale Wasafi Media, na alizungumzia vitu vingi sana. Kwanza alianza kwa kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yaliyopo kati yake yeye pamoja na mama watoto wake wa kwanza ambaye ni Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kama tunavyojua kwamba baada ya Diamond kutangaza kwamba ataenda kusaidia familia 500 kwa kuzilipia kodi katika kipindi hiki cha corona. Tunajua tena uchumi umebadilika, au sio? Ya watu hawaendi makazini, watu hawaendi katika kufanya shughuli zao tofauti tofauti, so kidogo uchumi umeyumba. Sasa akasema kwamba atatoa misaada kwa familia 500 kwa kuzilipia kodi, lakini zile familia ambazo hazijiwezi, au sio? Ya sio familia ambayo inalipia kodi mabilioni ya pesa alafu ikahitaji msaada kutoka kwa Diamond. Kwa sasa baada ya Diamond kutangaza hivyo kwenye jamii, Zarina Hassan Zari Boss Lady, mama watoto wake, akaonekana kupanda juu na kusema kwamba Diamond hivi ni mtu aina gani ambaye anatangaza kwa watu kwamba yeye ni mtu mwema, anatangaza kwenye jamii yake kwamba yeye ni mtu mwema, wakati nyuma pazia hajui hata thamani ya watoto wake, hajui watoto wake wamekula nini, hajui watoto wake wameenda shule au hawajaenda, hajui watoto wake kama wamelipiwa ada, hajui watoto wake kama wamelipiwa bima ya afya, hajui chochote kuhusiana na watoto wake, alafu kwenye jamii anataka aonekane kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anatoa misaada wakati ameshindwa kuwasaidia watoto wake. Sasa huo ujumbe ulienda viral sana, nadhani kila mmoja jamani aliusikia, au sio? Ya japo mimi nilikuwa katika harakati za hapa na pale, so sikupata kukusogezea hiyo story. Nadhani huo ujumbe kila mmoja aliusikia. Sasa Diamond katika ile interview aliweza kuzungumza kwamba baada pia ya kuona ule ujumbe yani inavyoonekana ni kwamba Diamond pia ule ujumbe ulimfikia, au sio? Sasa anadai kwamba baada ya kuona akaamua amvutie waya au akaamua kumpigia simu mama watoto wake ambaye ni Zari, na wakazungumza mambo mengi sana. So anadai kwamba yani kimepita kipindi kirefu sana, yani toka Diamond Platnumz aache kuzungumza na Zari ni kipindi kirefu sana. Sasa anadai kwamba baada ya Zari kuongea yale maneno kwenye mitandao ya kijamii, basi Diamond ikabidi amtafute mama watoto wake na kuyazungumza, au sio? Ya, kwa sababu ni kitu ambacho kidogo ni cha aibu, ni kitu ambacho kidogo kinafedhesha, kwa sababu Diamond ni mtu fulani hivi ambaye sote tunajua kabisa ni superstar, ana pesa nyingi, na kitu kama hicho cha kutohudumia watoto wake basi tulikuwa tutarajii kwamba kitatokea kabisa. Sasa anasema kwamba alimpigia simu wakazungumza mambo mengi sana, wakazungumza mambo mengi sana, lakini vile vile akazungumza kwa kusema kwamba walifikia katika mwafaka mzuri, na alisema kwamba kuposti vitu mitandaoni kidogo Zarina Hassan anakuwa kama vile sio kitu kizuri, au sio? Ya Diamond akamwambia Zari kwamba sio kitu kizuri kuposti vitu mitandaoni. Sasa hiyo ikawa imepita. Vile vile akaulizwa kuhusiana na swali kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, chanzo cha kuachana naye. So unajua tena sasa hivi Diamond yupo single, bachelor tunaita. So akaulizwa kwamba nini chanzo cha yeye kuachana na Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho alikijibu ni kwamba kuna wakati ulifika Diamond pamoja na Tanasha kila mmoja akawa na matakwa yake binafsi. Yaani Diamond akawa na vitu vyake ambavyo anatakiwa vifanye na kufikia katika hatua fulani. Vile vile Tanasha Donna Oketch naye akawa na vitu vyake ambavyo anatakiwa avifanye kwa wakati huo huo. So kila mmoja akaonekana na lengo lake na kila mmoja akaonekana na matakwa yake. Lakini vile vile akazungumza kwamba kuna vitu vingine pia ambavyo si rahisi kuviweka kwenye mitandao ya kijamii na vyenyewe pia vilichangia kwa chana kwake pamoja na Tanasha Donna Oketch, au sio? Sasa akaulizwa pia kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto kwamba tunajua alishoot video pamoja na Alikiba, au sio, video ambayo inaitwa Dodo au wimbo wa Dodo, na aliulizwa pia kwamba tunajua kabisa wewe pamoja na Alikiba kidogo mahusiano hayapo sawa, au sio? Na tumemwona mzazi mwenzako ambaye ni Hamisa Mobetto. Tunajua kabisa Hamisa Mobetto ana mtoto wa Diamond, au sio? So akaulizwa kwamba kidogo haikukuasili. So unajua tena mtu ambaye upo katika uadui naye alafu ukaja kuona kwamba yupo karibu sana na mama watoto wako, kidogo lazima inakuaffect, au sio?
Aliweza kujibu kwamba Hamisa Mobetto kabla hata ya kwenda kushuti hiyo video aliwasiliana kwanza na Diamond, wakayajenga na nini, akapewa go ahead, au sio? Maana inavyoonekana ni kwamba Diamond Platnumz ndo aliyetoa go ahead kwa Hamisa Mobetto kwamba nenda kafanye kazi, kwa sababu hiyo ni kazi yako, basi nenda kafanye kazi. Hizi chuki chuki za hapa na pale sometimes pia zinatakiwa zisiwepo, au sio? Ni kitu kizuri sana ambacho mimi niliweza kuona kwamba Diamond Platnumz amekifanya kumruhusu mzazi mwenzake kwenda kushoot video na mtu ambaye kidogo hawapo naye katika maelewano mazuri ambaye ni Alikiba. Pia sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinaonekana pia kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond ni kwamba Diamond ameonekana kuposti video ambayo inaonyesha kodi yake ambayo anatoa serikalini. Sasa hatujajua vizuri kwamba hii kodi ni kwa mwaka au ni kwa mwezi, lakini ni kiwango cha pesa kirefu sana, yani kiwango cha pesa kikubwa mno ambacho anakilipa kama kodi. Sasa swali gumu likaja ni kwamba kama Diamond anatoa kiasi fulani hivi cha pesa ambacho ni kikubwa namna hii, pesa ambayo atakuwa anaingiza itakuwa ni kiasi gani? Na pale kwenye hii kadi inaonyesha kabisa kwamba anatoa zaidi ya milioni 54, milioni 54. Sasa na tunajua kabisa kwamba makato ya kodi waga ni asilimia 18, au sio? Manake mtu anapokatwa kodi kama Diamond manake anaonekana kwamba anatoa milioni 54, manake kitu ambacho anakiingiza hiyo milioni 54 ni asilimia 18 tu, au sio? Asilimia 18 tu, milioni 54. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba anaingiza kiasi gani cha pesa, na Diamond hajaweka hadharani kwamba hicho kiasi ni kwa mwezi, kwa mwaka, lakini ni kiasi kikubwa sana cha pesa, au sio? Kikubwa ambacho sasa hivi pia kinazungumziwa ni kwamba Diamond aliweza kuulizwa kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho anacho, yani utajiri wake, au sio? Ya ambao anao mpaka sasa hivi, kwa sababu waga anatajwa tu kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana pesa, miongoni mwa watu ambao wana pesa, lakini watu wengi wanahitaji kujua kwamba taslim pesa ambayo anayo ni shingapi. Diamond baada ya kuulizwa hilo swali pale Wasafi Media aliweza kukanusha na kusema kwamba yeye sio tajiri na hana kiasi fulani cha pesa ambacho ni kikubwa sana, hana hicho kitu, au sio? So akadai kwamba yeye tu ni mtu wa kawaida ambaye utajiri wake ni wa kawaida, si bilionea, si nini, ni mtu ambaye kidogo tu ana pesa ya kujikimu na maisha yake, au sio? Mkubwa Fella anasema kwamba kiasi cha pesa ambacho sasa hivi Diamond Platnumz anacho akilingani na kiasi cha pesa ambacho maybe huko nyuma alikuwa nacho, so kidogo kimeongezeka, lakini hajafikia katika hatua ya kusema kwamba maybe yeye ni bilionea, yeye maybe ana pesa nyingi kiasi hicho, hapana. Kwa alikanusha hivyo vitu na kusema kwamba kama kuna mtu maybe anahisi kwamba Diamond Platnumz ana pesa nyingi kiasi hicho, basi alidai kwamba hicho kitu hakipo, au sio? Ya, hicho kitu hakipo. E bwana, stori nyingi ambazo sasa hivi zinaendelea mitandaoni ndo hizo, au sio?